Wizara ya Afya imetoa taarifa ambayo inasomeka kwamba ni taarifa kwa umma kuhusu tetesi za kuongezeka kwa magonjwa ya mfumo wa njia ya hewa. Wizara ya Afya imesema imekuwa ikifanya ufuatiliaji wa taarifa za magonjwa ya mlipuko ikiwa ni pamoja na tetesi za kuwepo kwa magonjwa ya aina hiyo ndani na nje ya nchi. Na katika kipindi cha kuanzia mwezi Novemba 2023 kumekuwa na tetesi juu ya ongezeko la visa vya magonjwa ya mfumo wa njia ya hewa sehemu mbalimbali duniani na nje ya nchi hususan katika mkoa wa Dar es Salaam. Wizara imesema kwa kutumia mifumo yake imekuwa ikifanya ufuatiliaji wa vimelea vinavyosababisha magonjwa ya mfumo wa hewa ili kubaini mwenendo au ongezeko na kutambua kwa haraka uwezekano wa uwepo wa kirusi kipya. Na virusi vinaofuatiliwa kwa karibu na wizara ni pamoja na virusi vinavyosababisha uviko 19 yani COVID-19 na virusi vya mafua aina ya influenza na vimelea vingine kutokana na uhitaji. Taarifa ambayo imetolewa na Profesa Tumaini Nagu, mganga mkuu wa serikali, inaendelea kusema ya kwamba magonjwa ya mfumo wa njia ya hewa yamekuwepo hapa nchini wakati wote. Aidha, kumekuwepo na vipindi vya kuongezeka na kupungua kwa visa hivi kwa vipindi tofauti katika mwaka. Ugonjwa wa uviko 19 unaendelea kuwepo kwa kiwango cha chini kama magonjwa mengine ya mfumo wa njia ya hewa, ukiongezeka na kupungua kwa nyakati tofauti za majira ya mwaka. Aidha, virusi vya influenza vilivyobainika hapa nchini havina madhara makubwa, na ndio maana na ndio sababu iliyopelekea kuitwa ugonjwa wa majira, yani seasonal influenza. Hata hivyo, takwimu za ufuatiliaji za wizara zinaonyesha ongezeko la visa vya ugonjwa wa uviko 19 kutoka visa 37 mwezi Oktoba 2023 hadi visa yani maambukizi 65 kwa mwezi Disemba 2023. Aidha, ongezeko hili ni sambamba na ongezeko la visa vya mafua yanayotokana na influenza kutokea visa 34 hadi visa 49 katika kipindi hicho hicho. Aidha, mwenendo huo wa ongezeko la visa vya magonjwa hayo ulionekana pia katika kipindi kama hiki kwa mwaka 2022, ambapo mwaka 2022 visa vya uviko 19 viliongezeka toka 15 Oktoba hadi 25 Disemba, wakati influenza vilikuwa visa viwili hadi 59 katika kipindi kama hicho hicho. Wizara imesema inaendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa magonjwa ya mfumo wa njia ya hewa na inaelekeza wataalamu katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya kuendelea kufanya utambuzi kwa njia ya vipimo vya maabara na kutoa matibabu stahiki. Vilevile, wizara inashauri wananchi kuwahi kwenye vituo vya kutolea huduma mara wapatapo dalili za magonjwa ya mfumo wa njia ya hewa zikiwemo mafua, kikohozi, kuwashwa koo, kupumua kwa shida, homa na kuumwa kichwa. Aidha, wizara inatoa rai kwa wananchi wote kuzingatia kanuni za afya ikiwemo pamoja na kutoshikana mikono ikiwa sio lazima kufanya hivyo, kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni au kutumia vipukusi mara kwa mara, yani sanitizer, usafi binafsi wa mazingira, kufunika pua na mdomo wakati wa kukohoa ama kupiga chafya, pamoja na kuvaa barakoa pale inapohitajika, lakini pia kupata chanjo kamili ya uviko 19 kwa wote ambao hawajachanja au kamilisha chanjo hiyo. Wizara ya Afya imesema inawatoa hofu, kwani serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Afya inaendelea kufuatilia na kudhibiti magonjwa ya mlipuko kwa kupitia mifumo madhubuti iliyo nchini, na wizara itaendelea kutoa taarifa kwa wananchi pale itakapohitajika kufanya hivyo. Mimi ni Bakari Chijumba.